Na mtazamaji, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameungana na wakazi wa Marsabit katika shughuli ya upanzi wa miti ili kuadhimisha likizo ya kitaifa ya kupanda miti. Haya yanajiri huku nchi ikiendelea kuathiriwa na mafuriko katika sehemu tofauti nchini. Kindiki amesema kuwa hii ni siku ya kuwakumbuka walioathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kindiki ameongeza kuwa hali hii itasaidia juhudi za upandaji miti katika maeneo yenye mafuriko ili kuunga mkono juhudi zinazoongozwa na jamii ya kupanda miti kwa lengo la kampeni ya miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
Siku hii tumeitangaza kama serikali iwe ni siku ya kuhifadhi mazingira, huku tukiwakumbuka wenzetu zaidi ya 257 ambao wamepoteza maisha yao kwa sababu ya mafuriko. Tulikuwa pia na kiangazi cha ajabu, kiangazi ambao kilisababisha tukapoteza wanyama wengi haswa katika kaunti kama hii ya Marsabit. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wataalamu wanasema mtindo huu wa mafuriko, kiangazi, kiangazi, mafuriko utaendelea mpaka wakati ule tutaheshimu sheria.